Tunaendelea na trending, au sio? Kwanza tuanzie kwenye hili la Harmonize. Zuena, nadhani wewe ni mmoja kati ya mtu ambaye unamfahamu Zuena.
Kabisa kabisa.
Jana tumeona baby shower ya Zuena imefanyika. Na tumeona kwanza Zuena yule ambaye ni mfanyakazi wa ndani wa Harmonize, tunaona na mimba. Kwanza mambo yanaanza maswali. Ile mimba watu wasema ni Harmonize. Tuanzie hapo, hebu tupe nyepesi hapo.
Sasa watu wanakosa adabu kwa kweli, kwa sababu na Harmonize hajampa mimba yule binti yake ambaye ni mpishi wake, ila amepata ujauzito, na Harmonize anachokifanya anasimama kama mzazi. Yule ni binti yake, anafanya naye kazi, anamfanyia kazi, anampikia, kwa lazima umjali. Kwa Harmonize anachokifanya ni kumjali, kwa sababu yule binti anafanya kazi kubwa sana ya kumpikia Konde Boy. Kwa hiyo sio jambo dogo. Kwa hiyo Harmonize anamjali, lakini pia anamfanya awe na furaha. Unajua kuna somo kubwa pia, lakini unaweza ukaona namna ambavyo Harmonize ameonyesha uungwana, ameonyesha utu, amemwandalia baby shower mfanyakazi wake, mpishi wake, baby shower kubwa kabisa, akiwa yeye pamoja na Posh Queen wamemfanyia baby shower nzuri kabisa ya kisasa, kubwa, ya thamani, ya gharama. Sasa angalia baby shower kama ile kubwa na ya thamani na ya gharama, Harmonize ameifanya kwa mfanyakazi wake. Kwa hiyo ametoa fundisho, na hii ndio tafsiri ya msanii, na ndio maana mimi nimekuwa muumini sana wa kumpenda sana Harmonize. Nampenda Harmonize sio kwa sababu nafanya naye kazi au niko naye karibu, hapana. Nampenda Harmonize namna ambavyo anavyoishi na jamii inayomzunguka. Ni watu wachache sana anaweza kakaa na mfanyakazi wake, mfanyakazi akapata ujauzito na bado akamfanyia baby shower. Umeona mastaa kibao wana wafanyakazi. Umeona star gani ameshawahi kumfanyia baby shower mfanyakazi wake? Achana na baby shower, mfanyakazi gani amemfanyia shopping tu hata ya sikukuu mfanyakazi wake? Harmonize amekuwa akifanya haya matukio mara kwa mara. Kila inapofika sikukuu anamfanyia shopping mfanyakazi wake, anafanyia shopping wafanyakazi wake, na sio huyu tu, wafanyakazi wengi sana Harmonize anawapa favor na anawafanyia vitu vikubwa sana. Kwa hiyo hili ni somo kubwa sana ambalo Harmonize amelitoa kwa jamii, lakini pia kwa wasanii, kwamba unapokaa na mfanyakazi usimtriti kama mfanyakazi, mtriti kama ndugu yako, ishi naye vizuri, mpe kile kitu ambacho unajua hata ungekaa na ndugu yako mwingine ungempa na ungemfanyia. Kwa hiyo Harmonize anafanya kitu kizuri sana, na ndio maana amekuwa ni kipenzi cha watu. Kuwa kipenzi cha watu sio jambo rahisi. Kuwa kipenzi cha watu inaanza na namna ambavyo wewe pia unavyoishi na watu vizuri. Mara ngapi umemwona Harmonize anaendesha gari yake, alafu njiani anakuta wauza mahindi, umeelewa? Na anavyokuta wauza mahindi bado anaweza kanunua mwindi mmoja kwa shilingi 50,000. Umeelewa? Ile sio show off. Ile ni namna ambavyo Harmonize anajaribu kuishi na jamii inayomzunguka. Lakini Harmonize amepitia katika maisha magumu, kwa anajua changamoto za kina mama, na sio huyu tu
Mtazamaji wa Tanza Live TV, tuko na Mr Pimbi. Tunazidi kupata zile fakti za Mr Pimbi. Mr Pimbi, kuna sakata moja kubwa sana. Sakata la Harmonize pamoja na Posh Queen. Tuanze hapa. Hivi lipenzi, wewe ni mtu wa karibu sana na Harmonize na mashabiki wanajua hicho kitu. Ni mtu wa karibu sana na Harmonize. Tunataka tujue ukweli. Je, hili penzi lina ukweli au kuna kiki zinatengenezwa? Tuanzie.
Mapenzi yapo sasa, kwa sababu tunaona walikuwa kwenye boti. Baada kwenye boti tumeona Posh Queen akiposti video ambayo anamshikashika kichwa Konde Boy. Na baada ya hapo tumeona wote wakiwa pamoja wakiwa kwenye baby shower ya mfanyakazi wa Harmonize. Kwa hiyo ni picha halisi kabisa inatuonyesha ni watu ambao wako kwenye mahusiano.
Kwa hiyo maanake ni kwamba mapenzi yana ukweli kabisa.
Ni mapenzi ya kweli. Sasa kwa nini Harmonize atafute mapenzi ya kufeki? Inamsaidia nini? Hakuna haja ya kufeki feki. Ni kuonyesha tu wazi.
Hivi ili swala la Harmonize kumchukulia DJ wake, mtu wake wa karibu ambaye wanafanya kazi kwa pamoja, kamchukulia mpenzi wake, wewe unalichukuliaje?
Kuna kitu watu wanatakiwa kujiuliza ama tunapaswa kukifahamu kwanza before. Je, Harmonize kamchukua Posh Queen Akiwa bado yupo katika mahusiano na DJ7 au akiwa wameshaachana muda mrefu na DJ7. Kwa sababu kwa kufuatilia kwangu mara ya mwisho Posh Queen kumposti DJ7 ni lini? Hata hatukumbuki. Kwa inawezekana wawili hao wameshaachana muda mrefu. Umeelewa? Sasa wameingia kwenye mahusiano Harmonize na Posh Queen. Kwa watu wanaanza sasa kuoanisha mambo. Lakini huenda Posh Queen na DJ7 wameachana muda mrefu na huenda DJ7 na Harmonize hawako tena karibu. Hey.
Kwa hiyo kuna yale malalamiko ambayo ameyatoa DJ7 kwamba bwana, watu wa karibu ndo wanatuumiza. Amelalamika sana hivyo hicho kitu. Wewe unakichukuliaje kwa malalamiko yale? Inaonekana Harmonize amempokonya DJ7 mpenzi wake kwa sababu labda ana nguvu ya fedha na vitu kama hivyo.
Mimi nachojua dhambi ni kumpokonya mtu mke wake.
Kwenye swala la mpenzi.
Swala la mpenzi hilo ni gumu sana kwa sababu ukianza kufuatilia hivyo kuna uwezekano wewe pia ulishawahi kudeti na demu ambaye alishadeti na mshikaji wako, lakini kwa sababu mshikaji wako alipita mara moja huwezi kujua. Umeelewa? Kwa hivyo vitu vya kushare huwezi kuviepuka. Yaani kushare siku hizi bana, kushare huwezi kuepuka bana. Yaani let's be honest, tuwe wawazi. Hey, yani tuwe wawazi. Swala la kushare huwezi kuliepuka kwa sababu mambo yamekuwa ni mengi na mwingiliano umekuwa ni mkubwa. Kwa hiyo kushare huwezi kuepuka. Kushare kubaya ni kule ambako mtu bado anadeti na mtu fulani afu wewe ukaenda kupokonya lile penzi. Lakini kama watu washaachana muda mrefu, yule mtu wewe huna udugu naye, kuna shida gani?
Kwa hiyo manake hapo inawezekana kwamba Posh Queen alikuwa ameshamwacha au ameshaachana na DJ7, ndio majibu yanakuwa labda.
Of course upo uwezekano mkubwa, lakini tunajua nini? Labda Posh Queen na DJ7 hawakuwa na mahusiano, penzi lao lilikuwa ni la kiki. Unalijuaje kwamba walikuwa hawana mahusiano ya kweli? Wao walikuwa wapo kwa ajili ya kutengeneza tension. Hilo unalijuaje? Kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo na vinawezekana.
Bwana, turudi kidogo hapa, si ndio? Juzi wakati wameenda kule kwenye, walikuwa kwenye yacht. Watu walikuwa wanamtagi sana DJ7. DJ7 akasema waambieni hiyo sehemu ambayo wapo alikuwepo juzi Shilole pamoja na wafanyakazi wake. Kwa hiyo angalau wangeenda wapi? Maldives huko nadhani kitu kama hicho. Ile picha inakupa kitu gani? Kwa sababu akasema kwamba yani mazingira yale ni kama hayamtishi, wangeenda sehemu nyingine zaidi labda classic sana, kwa sababu hiyo sehemu ile wanaenda ilikuwa ni ya kawaida. Inakupa picha gani?
Hauwezi kuwapangia wapenda nao kwamba wameenda sehemu fulani alafu wewe ukawachagulia kwamba wangeenda sehemu fulani. Kwenda mahala ni hisia na feeling, ni feeling tu. Umeelewa? Kwa hiyo huwezi kumpangia mtu. Unaweza kukuta watu wengine wana hela kabisa ya kwenda sijui wapi, lakini ukamkuta mtu akaenda kwenye mbuga za wanyama. Wapenda nao wanaenda kwenye mbuga za wanyama. Sasa wanaenda kutafuta nini? Kwenda kuangalia wanyama? Yaani wapenda nao wanaenda kwenye mbuga za wanyama. Ule ni utalii. Umeelewa? Kuna kubadilisha hisia, kuna kubadilisha mazingira na vitu kama hivyo. Upendo unaongezeka mnapotoka out. Kwa hiyo usimchagulie mtu out. Kwa alichokuwa anakifanya DJ7 ni kuchagua Harmonize na Posh Queen wali deserve kwenda sehemu fulani na sio kwenda sehemu fulani. Wao ndo walichagua, feelings zao ziliwatuma pale. Kwa hiyo hawana makosa.
Okay, turudi kwenye sakata lingine, au sio? Inaonekana sasa hivi Harmonize pamoja na Rayvanny kama wana ukaribu hivi. Huu ukaribu wao hivi uko vipi? Na ile vita kuna namna inakuwa imeisha. Wewe ni mtu wa karibu, unaweza kuwa unajua mengi zaidi ya karibu ya Rayvanny pamoja na Harmonize. Ile vita waliokuwa wanapigana kipindi kile mpaka kupelekana polisi, kipindi ambako Rayvanny anadate na Paula na Harmonize pia akajiingiza pale kati. Lile sakata lile, unaona kama saizi haya mambo hayapo na hawa watu kuna namna wako pamoja kweli au ni kiki?
Moja ya vitu ambavyo Rayvanny alikuwa anavipigania lakini pia Harmonize alikuwa anavipigania ni kutafuta peace, yani amani baina yao, kwa sababu ukikaa ukimsikiliza Harmonize akiwa peke yake, yani nikiwa naye mara nyingi ananiambia Mr. Pimbi, mi Ray bana nimetoka naye mbali, tumekaa kwenye lebo pamoja, tumepambana pamoja, tuna historia kubwa sana, tunajua sisi tumehaso vipi. Alafu sisi wenyewe ambao tulikuwa kwenye lebo moja na tayari tumetoka, hatupo, tumeingia kwenye vita, badala ya kushikamana kuusogeza mbele mziki wetu, Sisi tunaingia kwenye vita ya kugombana. Kwa hiyo inaonyesha wazi kabisa kwamba Harmonize hakuwa anapendezwa na ile vita ambayo yuko nayo baina yake yeye na Rayvanny. Lakini pia nishaka na Rayvanny hapendezwi na ile vita ambayo yuko nayo dhidi ya Harmonize. Yaani kiukweli ni kama kulikuwa kuna shetani amekaa katikati anawachonganisha, kwa sababu wote hawa hawakuwa wanapendezwa na ile vita. Ukikaa kwa na Rayvanny anakuambia nagombana na Harmonize lakini najisikia vibaya. Ukikaa na Harmonize anakuambia nagombana na Rayvanny lakini najisikia vibaya. Sisi tumetoka sehemu moja, lebo moja, na tumetoka katika ile lebo, lakini why tunaendelea kupigana? Kwa hiyo unakuja kugundua hawa watu hawakupenda. Inawezekana kuna mtu alikuwa anapitisha ugomvi ama anachochea kuni katikati ili wawili hawa wagombane, yeye anufaike. Kwa hiyo mimi nachomshukuru Mungu ni kwamba sasa hizi as we are talking right now, wote ni marafiki, wanaongea, hawana shida. Na nikwambie tu kuna kolabo kubwa inakuja, na kolabo hizi ni mbili. Moja Rayvanny amemshirikisha Harmonize na Harmonize amemshirikisha Rayvanny.
Kwa hiyo kumbe kuna collab zinakuja.
Of course kuna collab tayari. Wameshafanya audio, nadhani tu ni time yao tu kufanya video na kuweza kuangalia ni lini wanaweza wakaachia nyimbo zao.